Kwenda nao.
Mm.
Basi siku ile pale bwana, hivi itakuwaje? Nikamwambia hivi, akanionyesha sehemu ya kulala. Bwana, hichi ndo kitakuwa chumba changu.
Chumba chako.
Chumba changu kijidogo tu, alafu store yake ya kuweka mafriji humo ndani, michele nini anaweka humo ndani mwenyewe. Basi hapo nikamwambia shukrani brother, alhamdulillah. Nikamwambia unataka nini sasa ndani kwako? Nikamwambia mimi nataka jiko. Kweli akaenda akanitolea jiko la gesi, akanigea na sufuria kama tatu hivi, miko nini geto kwangu kule. Nini chengine unataka? Ambia mimi nataka hata kama kuna mchele nini. Basi akaenda akanitolea mchele ile siku ile sasa. Akanitolea mchele kama kilo 2, akaenda akanitolea nyama za kondoo katika mafriji yake. Akanitolea na viazi, akanigea na nyanya ya paketi ile. Akaambia hapa nimefika nyumbani, mimi natengeneza chakula changu, poa. Huyu jamaa akafunga store yake, huyo akaenda nyumba kubwa yake. Akaenda nyumba kubwa yake. Mimi nimekaa. Nikapika msosi wangu ule usiku, nikapika. Nilikuwa nina vikete vyangu vya akiba.
Mm.
Nimetoka navyo kule kama vijikete vitano.
Mm.
Nilipomaliza pale kula, nikatengeneza kete moja nikavuta. Vuta sana ile kete moja, nikatoka nje nikaangalia angalia mandhari ya nje mule. Huyo nikarudi zangu ndani nikalala mpaka asubuhi. Asubuhi asubuhi kaja kuniamsha. Hey, do what I was told you, take it. Fungua store kule, nikatoa masufuria kama manne makubwa yale, nikayatoa nje. Anaonyesha sasa, nikatoa ndoo za nyama,
Mm.
katoa viroba vya mchele. Toa viroba vingapi? Anapika kilo 50 50 kila sufuria. Kitoa viroba viwili kilo 50. Masufuria yale yako manne ni viroba 8 hivi. Nikavitoa pale nje. Toa na ndoo za nyama, toa viungo sijui nini, siagi ile makubwa masiagi yale, nimemwekea kila kitu nimemwekea pale. Haya, tunaanza lipi ili pika pale. Tengeneza ile akili yake nini.
Mm.
Ile Ijumaa ile imekwenda vizuri sana Babu Seif.
Mm.
Imeenda vizuri sana. Toa kete yangu sasa, nimeshaweka kila kitu, nimekaa sawa. Nikachukua kete yangu ya unga, kuna sehemu nikaingia, nikatengeneza unga wangu vizuri, nikavuta. Nikavuta fresh, toka fresh. Paka nyama imeiva ule chakula, au sio bwana? Toa moto ule, weka juu sasa. Kia juu yale masufuria, manake unaupunguza ukuchi.
Chini.
Kia juu ya sufuria pale vizuri. Hamisha vitu vingine, suuza suuza mandoo yalokuwa na nyama yale nini nini, rudisha store, viungo vile sijui nini, mpaka pale zimebakia zile sufuria tu pale. Ndio naambia sasa kazi yako imekwisha.
Imekwisha.
Naenda kaangalie kondoo. Basi mimi natoka pale nikamwacha, na kuna sehemu kuna kama kijichuguu hivi. Ndio nikaenda nikapanda pale juu ya kichuguu, naangalia wale kondoo waliko kule chini kule wanakula kula majani. Basi pale pale nimekaa nimetulia. Katulia wewe. Mara nasikia anaita, watu, watu. Nikamwambia naam. Call me man, call me. Nikateremka kule nikaenda. Kumbe kishasogeza gari pale.
Mpakia.
Tupakia yale masufuria mle ndani, tukapakia yale masufuria mle. Mimi na yeye shika sufuria huku mpaka pale. Baba. Sasa za ndani, naingia, chukua jengine, naingia. Ngapi hayo? Iko mawili. Chukua la tatu pale, eka la tatu pale, gapi likakaa hapa. Kachukua maji sasa mle ndani, unaweka mle. Kiti chake. Manake anapokaa pale ile sufuria linawekwa chini, anaweka kiti chake chini, anawapimia watu na mezani, na ana meza. Meza yake anaweka juu ya mezani pale. Basi da. Haya bwana, sisi tunakwenda zetu. Naambia haya inshallah. Wewe hapa hapa uangalie kondoo au nini, anaongea kwa Kiingereza.
Mm.
Mimi nikakaa kweli angalia kondoo. Siku ile sasa nimebakiza kete hizi.
Mbili.
Kichwa kinaniuma sasa, hapa nitapaweza kweli? Kwa kuacha unga hapa nitapaweza hapa?
Sema haya, ngoja nipige moyo konde. Piga moyo konde.
Mm.
Kenda zake huko akafanya biashara zake, akarudi jioni.
Mm.
Rudi jioni sasa, ile jioni ile sufuria moja aliyoiacha pale ni ya watu wanaokwenda bichi wale. Ndio mara naona magari sasa yanakuja, mwenyewe kishakuja, watu wanawapimia sasa nusu, robo, kilo, wanakwenda zao bichi.
Mm. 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 Mm.
Pimia watu, kawapimia watu. Tu vipi chakula? Naambia okay. Pasahani kenda kantilia chakula kingi tu, nikachukua nikaweka ndani. Endelea pale na shughuli zake, endelea nazo shughuli zake. Mimi nikarudi zangu kuangalia kondoo kule nyuma, angalia kondoo.
Mm.
Jioni ikifika nikawaingiza ndani.
Mm.
Sasa yule mjomba, mimi kila ninavyokaa kila siku usiku lazima anakuja nyuma kule.
Mm. Mm.
Najiuliza huyu anakuja kufuata nini huyu huku nyuma, yule yule Jalali yule.
Mm.
Huyu kichochoroni kila siku anafuata nini? Huyu ananichunguza mimi au vipi?
Mm.
Nikawa siamini nini anakifanya kila siku, siku lazima aende huku nyuma.
Uamini.
Basi kama kuna la ukweli mimi nitajua tu, au kama ananichunguza mimi pia nitajua. Sasa siku hiyo kapita kaenda kule nyuma, na mimi nikatoka nikaenda kule kule nyuma, na kwenda kule nyuma da amkuta kana bonge la jibangi. Vile alivyoniona mimi tu mwenyewe, "Hey Abdul, what are you coming this night you back of the house?" Nikamwambia mimi nazunguka tunatembea. No, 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 I don't want you to come this night. Mcheki kwenye mikono kasukuta bonge la jibangi, anaona huyu si yeye pia naye anakula jibangi kama hili.
Ukawa wewe kwamba hapa eh.
Sasa ananiwekea biti yani adaki anaona mimi nishamjua kwamba anavuta bangi.
Mm. Mm.
Huyo nikarudi zangu ndani, nikaenda zangu kukaa, nikaona wewe kama wavuta bangi mimi mwenzio teja.
Ndani mimi mwenyewe nakuta unga
Haya sasa sijui itakuwaje huko mbele. Kichwa kinaniuma Maalim Seif. Siku ya tatu sasa nimekaa ile kupita ile Ijumaa ile inakuja Jumamosi, Jumapili hiyo, sina unga.
Jumamosi, Jumapili.
Nani ile nimetoka pale ile asubuhi, miguu yenyewe inakuja maji, jasho humo limekuja jasho.
Tetemeka.
Kila nikikaa naona hii itakuwaje? Huyu jamaa huyu itakuwaje? Nitakwendaje mpaka kule? Kama ile Ijumaa ile kanigea hela yangu, au sio?
Mm. Mm.
Kanigea kama randi 500.
Mm.
Hii hela yako, niambia haya bwana. Naweka ndani. Unga unaniuma kila sehemu, Babu Sefu.
Mm.
Unga kila sehemu unaniuma. Nitaweza kweli kuvumilia? Pale pale nikarudi. Bwana Uncle Jalali, what do you say? Mbia bwana, leo Jumapili mimi naenda kuangalia ndugu zangu kule.
Familia
You going? You gonna coming back today or you gonna coming back tomorrow? Nikamwambia I'm going to coming back today in night time.
Leo leo naingia usiku.
Leo leo usiku nitarudi. Okay. You going coming back today? Naambia yeah. Kanambia okay.
Let's go.
Go and see your brother. Kaingia zangu ndani, kavaa viatu nini, nikatoka. Kashika barabara moja kwa moja huku mashamba, huku mashamba, natembea tu. Mara nasikia gari, wow! Polisi hao wamekuja. Kaniangalia.
Rastaman.
Naambia yes, I'm Rasta. You got ganja? Naambia no, I don't have any ganja. And where are you going? Naambia I'm going Heideveld. Oh, you going Heideveld? Yeah. Okay. You don't have any weapon? Naambia no, I don't have nothing. Knife, you don't have nothing? Naambia yes, I don't have nothing. Sasa vile nilivyo lile jasho linaponitoka, usio bwana. Sasa kila wakiniangalia wanaona mbona huyu kama hajatulia.
Kumbe ni ile ya rosto Wanaangalia wale polisi, wanaona huyu mbona hajatulia, na huku anakotoka, huku anatoka wapi huku?
Mm. Na wengi. Eh.
Huku kote manyumba nyumba ya wazungu, mashamba mashamba.
Mm.
Sijakuwa huku katoka kishafanya tukio huku anaondoka huku Wale polisi wananiangalia wote makaburu wale.
Ndo. Mm. Mm.
Okay, let's go. We take you to Idaville. Ah, pale roho mwenyewe ikanipiga, mnanichukua nyinyi tu Idaville eh. You got a permit? Nikamwambia yes, I have a permit. Let's show us a permit. Nikatoa, nikampa karatasi permit yangu ile iko valid. Anambia okay, you are clean. Kairudisha ile permit mfukoni. Anambia ah, let's go. Wakanifungulia nyuma kule kwenye kitenga.
Mm.
Na gari zao za polisi si vitenga vile.
Eh.
Pick up. Nikaingia nyuma kule nikafunga.
Mm.
Wao wanatembea taratibu mpaka Idaville.
Mm.
Taxi rank hapo. Nikashuka pale. Bwana, okay, you're right. Naambia niko right. But I see you like you're not right. Like you sick, something like that. Naambia yes, I'm very sick. Headache. Okay. Sorry brother, sorry. Natoka katika gari cha polisi, huyo natembea, napanda daraja la juu barabarani, nashuka gugu letu. Babu Sefu na rosto hiyo. Mbio mwenyewe mpaka kwa pusha. Pusha, nafika kwa pusha, nachukua kota zangu nne. Kwanza nakaa sehemu navuta zile kota, nikavuta mpaka niko fresh. Nikasema hata ngoja nende zangu geto.
Mm.
Au sio bwana, ngoja nende geto kule geto kwangu kule. Ta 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 nenda kule geto. Namkuta mama kuniona, hey, urasta uzabuya ma.
Mm.
Hey, hey. Uzambona hicho miaka ubunju hapa. Ah, awenza kaka hapa man ilo ubunju ma. Namuuliza mama, awenza ndoni ma. Hey. Abuye hapa na uchomi zake man. Za fighting hapa man na chomi zake awakata na imela man. Hawatubula na imela man.
Anasemaje kwamba?
Yani kaja na marafiki zake hapa, kuja hapa hapa ndani wakawa wanapigana hapa, wakapigana.
Mm.
Yule Bunju akawatoa kisu, akawa anawakita wenzie na visu Mpaka mama yule anakwenda kunionyesha nguo sasa zile zilizokuwa zimejaa damu pale ndani.
Wakakatana na visu. Mm. Mm.
Ananionyesha, unaona hizi nguo hizi zote zina damu hizi.
Mm.
Ah, nasema Ubunju huyu. Na makili gani hizi rafiki yangu? Ndo haya yanayokimbia haya.
Mm.
Yaani na maana kama mimi ningekuwepo hapa, yangekuwepo na kama haya yani.
Mm. Mm.
Yuko wapi Bunju? Namuuliza mama, yuko wapi Bunju? Anambia ndiazi mimi. Abaleke ngapa man. Awashaye na imela man, awashaye kakulu chomi zake man. Naomba kawakata visu ile mbaya. Sasa najiuliza haya sababu nini? Hakuna pale wa kunambia. Nikatoka pale sasa nikaenda kwa yule Tupac yule.
Mm.
Kule saluni kule. Kaka namkuta, namuuliza vipi Tupac? Anambia bwana Bunju jana bwana hapa kawapiga visu ile mbaya wenzie sio.
Mm.
Kisa nini?
Mm.
Naambiwa eti alikuwa na rosto na hana kitu sio. Alafu ndugu wale washikaji zake wale wanayo hela lakini hawataki kumpa hela kwenda akanunue unga.
Mm. Kumnunulia.
Ela, yani ndio hivyo naambia bwana mani rasta jamaa kawakata visu ile mbaya wenzie. Kata humu kwenye mikono, kata visu kinoma noma, na yeye vile vile naye wamempiga visu vile vile. Maanake watu wote nao wamepagawa, utamwona mtu kule naye kapagaa. Yaani wewe ukimkuta mbongo kule South Africa usizani nini, yani watu wamepagawa.
Kapagawa.
Hata umkute mdogo hivi.
Mm.
Mradi yeye ukiambiwa huyu mbongo katoka bongo kaja huku, hata wewe mdogo kama hivi, ujue tayari hana akili nzuri.
Washapagawa.
Hana akili hata moja Babu Sefu. Da! Yule Tupac namuuliza vipi, ndo ananitajia sijui watoto fulani wa Manzese na wengine sijui mtoto fulani wa Mbagala. Da! Kaambia sasa mama, unajua nini mimi ninachokwambia? Mimi hapa nikakusanya yale manguo yale, au sio bwana eh?
Nikakaa uwani pa, nikapiga moto kwa nailoni, choma ile nguo zote zilizokuwa na madamu zile. Kuja kuangalia shuka hivi, shuka lile wamelichana lile. Yaani ile shuka ndo wamelichana, ndo ilikuwa bendeji, wakajifungia fungia.
Kuja kufungia
Namwambia mama, sasa inakuwaje? Ananiambia chumba hichi urasta kama wewe haupo, hichi chumba kifunge. Nikamwambia haya mamangu, enkosi man. Mimi na mama ndiye amba msebenzini. Mzabu ya weekend hapa man. Nitakuwa narudi siku za weekend.
weekend
Anambia moja mndanangu man. Iraiti man, amba sebenza man. Ilo Bunju hayuko friend ilo mtu. Anambia yule Bunju yule sio rafiki.
na kutembea naye yani.
Yani yule sio rafiki, mwache kabisa.
Mm.
Basi chukua mlango ule nikauloki, mama akatoa kufuli yule, au sio eh?
Mm.
Nikapiga kufuli pale gebe, nikatulia. Nikatulia tulia pale, nikamwambia mama, mimi nakuacha bwana.
Mm.
Uyamba man, uzabuya nini man? Nikamwambia weekend man. Sunday nzabuya ngapa man, nikubone mamangu man.
Mm.
Nikamwambia nitakuja Jumapili nje nikuone mamangu.
Mwone mamangu
Ambia moja urasta. Ninatoka namwachia funguo yule mama. Naambia mama, hapa akija mtu yoyote nyumba imefungwa. Hata akija yule Bunju nyumba imefungwa. Nikajikataa zangu, nikarudi zangu kule. Kuja huku nimefuata unga. Brother, kumbuka ni unga tu ndio ulonitoa kule kuja huku.
ulitoa kule na ulichukua sasa kifurushi cha wiki.
Stoku hiyo nimechukua, kachukua stoku ya wiki.
Mm.
Sema sasa unga ubaya wake uliokuwa nayo utasema hii stoku ya wiki, lakini unapokuwa nayo huwezi kujipangia.
Mm. Unaivuta yote, unakivuta chote yani.
Utakula viwili mara vitatu. Yani kama ungekuwa waweza ile kujipangia hii moja moja kila siku, ungekuwa unaishi nao, lakini huwezi.
Ukianzisha moja naanzisha na ya pili ya tatu.
Ya tatu, yani mpaka ujisikie pale unapojisikia yani unga ulivyokuwa haramu.
Mm.
Basi nikachukua unga wangu nikarudi kule.
Mm.
Jumapili ile nimerudi kule, kaa nimetulia, naambia jamaa tulia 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 mpaka asubuhi. Nimeamka asubuhi Jumatatu ile.
Sasa huyo jamaa kukuuliza na ulimwambia unarudi siku hiyo na ukurudi, hajakuuliza chochote.
Nilirudi ile Jumapili.
Ah, Jumapili ulirudi Jumapili.
Nilirudi usiku kule.
Ah, okay.
Lakini yeye alikuwa tayari yuko ndani.
Mm.
Niliporudi kuangalia, sijua vikuta vyao pale anapofuga wale kondoo, kaeka fence ile, au sio? Mimi nikaruka katika ile fence nikaingia ndani. Na huku nikaja kwa nyuma huku, si nyumba tayari naijua.
Mm.
Nikapita kwenye kilango kidogo nikaingia ndani, nikaingia geto kwangu. Asubuhi anaamka mara kaja kwenye dirisha langu. Abdul, naambia naam. You was be back yesterday. Naambia yes, I'm coming back Mr. Jalal. Naambia okay. No problem, no problem. Wake up. Nikaamka pale. Wajua kaladi kila time yuko speed.
Resi yani.
Kaamka pale anambia fungulia kondoo bwana. Nikaenda nikafungulia kondoo wale wakatoka wote.
Mm.
Haya, nini tunafanya leo? Leo kitu gani kinachoendelea? Nikamwambia mimi sijui leo itakuwaje. Ambia okay, mimi naenda zangu town nitarudi.
Mm.
Huyo kaingia ndani ya gari na mkewe na watoto wake, anawapeleka watoto shule na mkewe sijui anafanya kazi sehemu huko, huyo akaenda zake.
Mm.
Mimi nimekaa pale home. Nimekaa nimetulia. Hii inakuwaje maisha haya? Haya maisha inakuwaje? Huu uteja uwavunga huu nitauacha lini? Maanake ndo unaoniingiza kwenye mitihani yote.
Mm. Mm.
Na yule yule Bunju yule ndo mtu yani ndio aloniingiza kwenye unga Babu Sefu yule.
Mm.
Wa unga tena nikavuta, nimekaa nyuma huko navuta unga. Sasa kule nyuma kila nikienda hivi nikakuta sehemu kama inachimbwa na kufukiwa. Angalia sehemu hivi nikaiangalia, mbona pako pa laini laini pamewekwa majani majani, Ile sehemu nikafunua nakuta kisadolini hichi. Unajua hivi visadolini vidogo hivi.
Mm.
Hichi kisadolini kina nini? Basi sikukitoa chote, nikafunua ule mfuniko.
Mfuniko.
Kufunua ule mfuniko, chote kimejaa bangi. Kumbe ule ustazi anakula bangi sio mchezo.
Mimi nilijua ameficha hela.
Mimi namuona she bangi kimejaa bangi kile.
Ah.
Sasa na mimi mwenyewe mtu wa bangi sasa.
Ah.
Nikaona yap, wote twenda sawa hapa.
Hapa tutapiga pamoja hapa. Eh.
Na mimi nikachukua yangu pale ili nisije mara kwa mara kule, nikachota nikaweka sawa, nikafunga bye. Nikaingia zangu ndani, nikaziunda nikaziunda nikaziunda, nikazitia kwenye paketi la Stuyvesant, Peter Stuyvesant, nikazikatulia mle ndani.
Ah. Ah.
Na mimi nakula ndumu sasa, na mimi nala ndumu, bosi ala ndumu na mfanyakazi ala ndumu.
Bosi akula ndumu naye anakula ndumu.
Haya, sijui itakuwaje mbeleni. Zunguka mara karudi. Sasa pale kumbe ile mimi kunipa ile kazi pale, au sio bwana eh? Yani kumbe yeye pale kanipa ile kazi, yani ni kazi yangu pia, ni kama mlinzi pale kwake.
Mm.
Yani ina maana yeye pale pakiwa hapana mtu hawezi kutoka.
Kutoka.
Alafu si wajua South Africa bwana, huwezi ile mbaya makaladi wenyewe wakipita sehemu ziko kimya kimya, si dakika mbili tu wanaingia ndani, hata kama umebonyeza alamu wanaipiga shoti alamu, wanavunja, wanaiba.
Mm. Mm.
Sema poa. Kumbe huyu pia mimi kanitengeneza mlinzi hapa.
Mlinzi
Basi karudi jioni wale, kurudi jioni nikamwambia bwana Mr. Jalal, mimi ujue ndani kwangu mimi sina silaha. Alafu unajua mimi ninapokaa na wewe unaondoka nini, sina silaha itakuwaje? Akaniangalia, akaniambia unataka silaha gani? Nikamwambia mimi silaha yoyote. You know how to use a gun? Naambia yes, I know. Do you know how to use a gun? Naambia yes, I know how to use a gun. Okay, I'm gonna give you my gun.
atakupa bastola yake.
Bunduki yake. Yaani nikiondoka mimi nitakuacha wewe na bunduki.
Ah.
Nikamwambia haya, mashallah. Basi akitoka yeye ananiletea ile bunduki silver ile.
Ah.
Pia nayo automatic.
Automatic.
Analetea, ananiwekea kule ndani.
Mm.
Ananiambia hii usije ukatoka nayo kwenda nayo kokote.
Hapa hapa.
Hapa hapa nyumbani. Ukitoka nayo huko, ukishikwa nayo huko ni yako. Na mimi pia nitaambia polisi kwamba wewe umeiba hii. Kaona da, bwana ubosi huyu nilokutana naye, ubosi huyu sio mchezo. Basi bwana, sasa siku hiyo bwana, sasa yeye ile kidude cha bangi kile, kisadolini kile, anakiona mbona anavuta lakini mbona hichi kinaisha hichi, sio kama zamani.
Eh, kisadoni hiyo. Kinaisha.
Siku hiyo kaamka asubuhi asubuhi, si unajua mtu wa bangi akikosa bangi anapokuwa na hasira.
Eh. Eh.
Kaja ana hasira ile mbaya. Wapi? Wake up, wake up. You smoke a ganja? Anambia, no, me I don't smoke a ganja. No, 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 no. Tell me the truth. Do you smoke a ganja? Anambia, no. Boss, I don't smoke a ganja. You don't smoke a ganja? Yeah. Katulia. Mara kaitwa na mkewe, kageuka kaenda kwa mkewe huko ndani. Kaongea kaongea, kumbe kile kisadolini kimeisha.
Eh.
Halafu hajanunua nyingine.
Eh, kumbe mmechangia wawili yani.
Kumbe ni wawili sasa, yeye akivuta na mimi navuta.
Eh.
Yeye anavuta asubuhi tu, au sio? Lakini mimi mwenzie navuta mchana kutwa yani.
Eh, eh. Yaani unapiga dozi yani kutwa mara tatu yani.
Mimi dozi. Alafu bangi kwangu mimi haipandi kwa sababu mimi mteja. Bangi mimi navuta kama sigara. Umeona hiyo da? Akachanganyikiwa yule mjomba yule. Akasema okay, me if you tell me you don't smoke, you must be sure you don't smoke. But if you smoke and when I'm gonna meet you, you smoke. Hey, you gonna see what I am.
Eh, ba ba.
Nikamwambia haya bwana. Kaa tuenda hivyo hivyo. Sasa siku hiyo katoka sijui kenda wapi huko kwenye maulidi huko, au sio bwana? Mimi niko ghetto mule nakula nimekula ndumu, nimekula ndumu, nimekula ndumu, nimelala kama saa 6 usiku hivi.
Ndio.
Mimi najua wako ndani, kumbe hawapo ndani, wametoka ile siku, au sio bwana?
Ah. Ah. Ah.
Sasa mimi nimekula ndumu mle ghetto kwangu, nikalala, nikazima, nikaenda chooni kule nikatia kwenye Choo nikaflash, ikienda uchafu wote.
Flash.
Kumbe sasa yeye kaja dirishani. Sasa alipokaa dirishani anasikia harufu ya bangi mle ndani.
Bangi.
Anaisikia bangi inanukia. Huyu Abdul anavuta bangi. Sikia. Mara nasikia, "I got you leo today. Abdul, wake up, wake up. You say you don't smoke ganja. I smell the ganja." Nikafungua mlango, fungua mlango ule, basi ile pwia likatoka kule ndani sasa, ya, likampitia ile maki, namuona jicho kalitoa kama ngumi. "I thought you smoke a ganja and you don't tell me, you tell me you don't smoke. What is this? Fucked up. What is this?" Ana hasira huyo, anaweka mkwara, mara kazunguka kenda ndani huko, kaja na panga lile la kama mundu lile.
Bastola akatoka kwa wapi?
Bastola ipo ndani mule mule ndani kwangu mule.
Kwako.
Kaja na panga lile, alitembeza lile panga. Sasa hapo wewe kwenye akili yake kasahau kwamba mimi kaniachia nini bastola.
Bastola.
Kazunguka pale nguani kwake. Nikaona hiyo itakuwaje huyu? Basi azunguka yakamkwara, basi mimi nikaenda ndani kule. Nenda ndani nikakaa hapa kwenye kizingiti hapa, yeye kazunguka kule, nikakaa kwenye kizingiti pale kimya. Nikatoa bunduki sasa, nimekuja nayo nimeificha. Yeye kakaa kule, mimi nikaitoa ile bunduki nikailodi. Hasa vile aliposikia kaisikia kule bunduki. "Abdul, you got gun?" Kaambia, "No, I don't, just I play with this gun." "You got gun, Abdul?" Kashtuka, ananiangalia sana, ananichungulia mkewe kwa kwenye gari. "You want to shoot me? You want to shoot me?" Ambia, "No, my brother, I don't shoot you. Just see, I looking how it is working, how it is working."
Naicheki.
"Abdul, really?" Mkewe sasa Jalal, what the noise you make? Sasa kanyamaza, namsikia mkewe kule asema. Nikamwambia, "Father Jalal, come you take your gun." "No, no, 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 I don't want to come. You are crazy. You smoke a bank, you smoke a ganja, and you tell me you don't smoke. That's why always I see you, you are there on that chuguu there." Kuna kile kilima nakwambia ninachokaa. Anambia mimi kila siku nikukuona pale unakaa pale waongea peke yako tu. Ndio maana wewe unavuta sana bangi wewe. Nikamwambia njoo bwana uchukue bunduki yako hii ukaende ndani huko.
Yes, anapanga au na bunduki?
Sasa mimi nimeshika ile bunduki. Basi akarudi ndani kule akaeka panga lake, akarudi sasa upole taratibu.
Abdul
"Abdul, what is the problem, my brother?"
Sorry.
Anambia, "No, there is no problem. But you must leave to smoke a ganja. You finish all my ganja in that bucket. Me, I buy that ganja, I got sicknesses. That's why I smoke ganja. I got heart attack. So when you smoke ganja, my mind be clear. That's why you don't see me. I don't go out. I sleep. I stay with my wife in my house." Kamcheki yule mzee, nikajua mzee huyu kidogo nati ndo makaladi wote walivyo yani.
Crazy kidogo. Yaani moja fuse imekatika ni
Yani wako kidogo hawako sawa. Nikaona huyu hayuko sawa. Kwanza, jambo la kwanza, kwa nini ananiachia mimi bunduki? Bunduki yake yeye ananiachia mimi ya nini? Kosa hilo. Nikabababu huyu hayuko vizuri, hayuko vizuri huyu.
Vizuri.
Hayuko vizuri kabisa huyu jamaa huyu. Nikasema sawa, mwache huyu, akaenda zake ndani. Mimi nikarudi zangu ndani nikalala. Kalala, nimetulia ndani nikalala. Asubuhi huyo kaja tena, "Abdul, sorry, sorry my brother, sorry. Yesterday I talk a lot of things to you. Sorry, sorry man." Nikamwambia, "Don't worry. Take this." Akazama akantia randi 200. "Take this, my brother." Jumanne hiyo unga sasa tena nimeumaliza unga wangu. Nitakwenda vipi kule?
Nitakwenda vipi kule? Nikalala siku ile ndani kutwa nzima. Kutwa nzima unga uniuma, nikitoka kidogo naangalia wale kondoo, naenda najimwagia maji. Nataka nijaribu eti kukaza kwamba nitaweza kubishana nao.
Mm. Mm.
Kila hali inavyokwenda, kila muda unavyoongezeka ndo nazidi kuingiwa
Na rosto.
na rosto mpaka kamasi sasa inakuja mafua. Naona leo hii sio mchezo, miayo ya ajabu.
Miayo.
Naona da bwana, nisipokwenda kule hii itakuwaje? Sikajikaza nikarudi tena ndani, nimelala tena mpaka inafika saa 12 nikachukua wale kondoo wote nikawaingiza ndani. Na ana farasi pia pale kwake yule mjomba, ana farasi kama watatu. Na wale farasi nao nikawaingiza sehemu yao, wakawa wamekaa. Sasa huyu nitamwacha vipi hapa? Nikamwambia Mr. Jalal, nikamwita what's the problem Abdul? Naambia mimi najisikia mgonjwa sana bwana, naumwa, nimeshanunua vidonge hivi nakula, niko ndani nalala ndani Nalala ndani.
Mm.
Ah, okay, okay, sleep. Si mimi nikaja zangu ndani mule, nikavaa viatu, nikatulia, nikatega sasa.
Mm. Mm.
Nimuone huyu anacheza cheza vipi. Mara akakaa namsikia ndani kwake kule anacheza, naona hapo hapo nikatoka nikaingia kwenye kijimlango kidogo kile, nikaruka ukuta nyuma.
Mm. Mm.
Sasa kule nyuma mashamba ya makaburu, nyuma kule ana eneo lake, alafu mwisho wake kuna mashamba kule makaburu.
Mm.
Sasa zile siku nilizokaa pale nisha pita pita mule, sinaenda kuchunga chunga kondoo, na pita pita naangalia, nikaona kumbe huku kuna chinji la kutokea barabarani kwa mbele kwa mbele. Basi nilipobinjuka pale nikatoka na nyuma ile huyo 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 mpaka nikaipata barabara huko, nikatoka kwenye barabara huko.
Mm.
Nikasema hii sasa mwendo huu.
Mm.
Hey, kanyaga kanyaga. Kipande kirefu brother, kipande kirefu mpaka nakuja kupata barabara inayopita aisi hiyo.
Mm.
Naja zangu gugu letu sasa. Kweli nikafika Aidaville, nikaja gugu letu.
Mm.
Kuja gugu letu nikapita saluni kwa yule Tupac yule.
Mm.
Sha mpaka saluni. Oya vipi? Poa. Bwana, ile tukio lilikuwa vipi? Ndo anaanza kunambia, bwana Bunju yule walikuja pale wakawa wanakunywa pale nyumbani. Sasa wanakunywa wanakunywa, kumbe wale walitoka uizini, au sio bwana?
Mm. Mm.
Wote watatu.
Kuiba. Mm.
Lakini mwenye mchongo huo ni Bunju, au sio bwana?
Mm.
Sasa mmoja katika wao anaitwa Kidonge, au sio bwana?
Mm. Mm.
Katika uko uizini kwenda wakaiba huko. Kuiba yule Kidonge akawa kajipigilia vitu, hakumuonyesha yule
Bunju.
Ndio visa vile walivyopigana pale na kupigana visu.
Na sasa tuishie hapo visa walivyoanza kupigana visu. Kwa leo tuishie hapa kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni tukiwa na Ras Kadjole. Pia kidogo tulipata itilafu.